بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العلي العظيم. Kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kuonana tena leo kwenye kikao chetu hiki cha 14 katika mlolongo wa tafsiri ya Qur'ani tukufu, Suratul Baqara. Na Mungu ametupa taufik ya kuweza kuzifanyia tarjam na sherehe fupi aya 120, na leo hii tutazitarjim aya 10 kutoka aya 121 mpaka aya ya 130. Alladhina atainahumul kitab, wale ambao tumewapa wao kitabu, wale ambao tumewapa wao kitabu, wale ambao tumewapa wao kitabu. Nini makusudiwa ya kitabu? Makusudiwa ya kitabu imma ni Taurati na Injili, au makusudiwa ni Qur'an, au kwa ibara nyingine yote matatu yanaweza kuwa sawa. Alladhina atainahumul kitab, wawe ni Waislamu, wawe ni Mayahudi na Wakristo. Yatlunahu haqqa tilawatih, wanakisoma kitabu hicho ukweli wa kukisoma, wanakisoma kitabu hicho ipasavyo. Yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih, hawe wanakiamini kitabu hicho. Waman yakfur bihi, na yoyote mwenye kukikufuru kitabu hicho, Na yoyote mwenye kukipinga kitabu hicho, faulaika humul khasirun, basi wao ndio wenye kupata hasara. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, enyi kizazi cha Israil, enyi kizazi cha Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemeshea kwenu nyinyi. Udhkuru, kumbukeni, ni'mati allati, neema zangu ambazo an'amtu alaikum, nimewaneemesha juu yenu. Wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimewafadhilisha juu yenu. Wa anni faddaltukum, na kwamba mimi nimewafadhilisha kwenu nyinyi, ala alalamin, kuliko viumbe wote wa zama zenu. Ala alalamin, kuliko wengine wote wa zama zenu. Wattaqu yawman, naogopeni siku ambayo, naiogopeni siku ambayo, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, haitoitosheleza nafsi yoyote kuitoshelezea nafsi nyingine. Na iogopeni siku ambayo hatamfaa mtu yoyote kumnufaisha mwenziwe chochote. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha adl, na wala hautokubaliwa kutoka kwake uombezi, ukombozi, afwan, na wala hautokubaliwa kutoka kwake ukombozi. Wala yuqbalu minha adl, na wala hautokubaliwa kutoka kwake kikomboleo. Wala tanfa'uha shafa'a, na wala hautomfaa yeye uombezi, na wala hayatomfaa yeye maombezi. Wala tanfa'uha shafa'a wala hum yunsarun, na wala wao hawatonusuriwa. Hakuna mtu atakayeweza kuwasaidia siku hiyo kulingana na uzito wa siku ya Kiyama. Wa idhibtala Ibrahim, nakumbuka, nakumbukeni wakati alipomjaribu Ibrahim rabbuhu, bwana wake, bikalimatin, kwa matamko, faatammahunna, akayatimiza. Kumbuka Ibrahim alipopewa mtihani na Mwenyezi Mungu, katika hiyo mitihani Ni kuambiwa amchinje mwanawe Ismail alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na maelekezo mengine aliyopewa, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qal, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imama, hakika mimi nimekujalia wewe kwa watu kuwa ni imamu. Hakika mimi nimekuweka wewe kwa watu kuwa ni imamu. Mungu anamwambia Ibrahim baada ya kuwa Ibrahimu tayari ni mtume wa Mungu na ni mwisho mwisho wa umri wake huu, Mungu anamwambia wewe nimekufanya kuwa ni imamu. Qal, akasema Ibrahim, wa min dhurriyyati, wa min dhurriyyati, na miongoni mwa watoto wangu. Imamu sio mimi tu, wa min dhurriyyati, na kizazi changu, wa min dhurriyyati, na vizazi vyangu, uzazi wangu wote watakaozaliwa watakuwa ni maimamu. Qal, akasema, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibrahim, la yanalu ahadi dhalimin, hawaipati ahadi yangu madhalimu. La yanalu ahadi dhalimin, hawatafikia ahadi yangu madhalimu. Sawa, kizazi chako wako nitakao wafanya maimamu, lakini yule ambaye ni dhalimu, anayemuasi Mungu, anayemkosea Mungu, siwezi kumfanya kuwa imamu. Wa idh ja'alna albaita, nakumbuka, nakumbukeni wakati tulipoijalia Alkaaba, wakati tulipoifanya Alkaaba mathabatan linnas, ni mashukio kwa watu. Mathabatan linnas, ni mahala pa kukusanyika watu. Wa amna, na ni mahala pa amani. Kumbuka Muhammad, kumbukeni enyi Waislamu, tulipoifanya Al-Kaaba ndiyo mahala pekee Waislamu wote wanaweza kukutana mara moja, na ni mahala pa amani. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni pale aliposimama Ibrahim kuwa ni mahala pa kuswali, na pafanyeni pale makamu Ibrahim kuwa ni mahala pa kuswali. Pale mahala alipokuwa Ibrahimu akisimama kwenye kuijenga Al-Kaaba, nyinyi mkienda Maka kufanya tawafu, swalini rakaa mbili mahala pale, maana pana baraka, maana pana upako. Waahidna ila Ibrahim, na tukamwahidi Ibrahim, na tuliagana na Ibrahim, wa Ismail, na Ismail tulimpa ahadi, tulimpa kiaga Ibrahimu na mwanawe Ismaili. Kiaga gani? Ahadi gani? Antahira baitiya, kwamba itwaharisheni nyumba yangu. Antahira baitiya, kwamba itakaseni nyumba yangu. Al-Kaaba, Masjidul Haram, hakikisheni pako tahara. Kwa ajili ya nani? Litaifina, kwa ajili ya wenye kutufu, litaifina, kwa wenye kuizunguka kwa ajili ya kutufu, walaakifina, na kwa ajili ya wenye kukaa itikafu, walaakifina, na kwa ajili ya wenye kujitenga kwa ibada, warukai sujud, na kwa ajili ya wenye kurukui, na kwa ajili ya wenye kuinama na wenye kuswali. Hakikisheni Al-Kaaba ni tahara, Al-Kaaba ni safi. Wa idh qala Ibrahim, nakumbuka wakati aliposema Ibrahim. Nakumbukeni nyinyi Waislamu wakati aliposema Ibrahim, Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Bwana wangu ufanye mji huu kuwa wa amani, ufanye mji huu kuwa muaminifu. Warzuq ahlahu, na uwaruzuku watu wake. Warzuq ahlahu, na uwape riziki watu wake. Minathamarati, miongoni mwa matunda. Man amana minhum billah, wale waliomuamini katika wao Mwenyezi Mungu. Wape matunda, wape neema watu wa mji huu wa Maka. Lakini watu gani? Wale waliomuamini Mungu na siku ya mwisho. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, waman kafara, na yule aliyekufuru, fa umatti'uhu qalila, nitamstarehesha kidogo, nitampa riziki, nitampa neema na ataishi vizuri hapa duniani muda mfupi, alafu atakufa. Thumma altaruhu ila adhabi nar, kesha ntamkokota kwenda kwenye adhabu ya moto. Thumma altaruhu ila adhabi nar, kesha nitamsukumiza kwenye adhabu ya moto. Wa bi'sal masir, wa bi'sal masir, na marejeo mabaya hakuna kama vile moto. Wa bi'sal masir, na uovu wa marejeo hakuna kama vile Jahannam. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, nakumbukeni aliponyanyua Ibrahim msingi wa Alkaaba pamoja na Ismail. Kumbuka ewe Muhammad, Ibrahim alipoanza kuijenga Alkaaba akaanza kuinyanyua kutoka msingi wake yeye na mwanawe, huku wanamuomba Mungu wakisema, Rabbana, ewe Bwana wetu, taqabbal minna, tukubalie sisi, innaka, hakika wewe, anta samiul alim, wewe ni mwenye kusikia, wewe ni msikizi mjuzi. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni mwenye kusikia mjuzi. Hakuna kitu ambacho hukijui, unajua kila kitu.
Rabbana, ewe Bwana wetu, waja'alna muslimaini lak, na utujalie sisi ni wenye kukufuata wewe. Waja'alna muslimaini lak, na utujalie ni wenye kukusilimu wewe. Wa min dhurriyatina, na pamoja na watoto wetu. Wa min dhurriyatina, na pamoja na vizazi vyetu. Ummatan muslimatan lak, hali ya kuwa ni umma unaokufuata wewe. Ummatan muslimatan lak, hali ya kuwa ni umma unaokusilimu kwako wewe. Wa arina manasikana, na utuonyeshe ibada zetu, utufundishe wewe mwenyewe namna ya kukuabudu, tukuabudu vipi. Watuba alaina, na utukubalie toba. Sisi ni wanadamu, tuna mapungufu, hatujakamilika. Innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ndiyo mwingi wa kukubali toba, mwenye rehema. Rabbana, ewe Bwana wetu, wab'ath fihim rasulan, na upeleke ndani yao mtume. Rabbana, Bwana wetu, wab'ath fihim, na utume ndani yao rasulan, mtume, minhum, anayetokana na wao wenyewe. Minhum, anayetokana na wao. Usiwaletee mtume wa kabila jingine, wape kabila anayetokea katika, wape mtume anayetokea katika kabila lao. Yatlu alaihim ayatik, atakayezisoma juu yao aya zako, atakayezisoma juu yao aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, na atawafundisha wao kitabu, walhikma, na hikma. Wayuzakihim, na atawatakasha. Wayuzakihim, na atawafanyia tazkia. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ndiyo mwenye kushinda, mwenye hikima. Waman yarghab, na ni nani ambaye hapendi? Waman yarghab, na ni nani ambaye atajitenga an millati Ibrahim, kujiepusha na dini ya Ibrahim. An millati Ibrahim, kujiepusha na mila ya Ibrahim. Na ni nani atakayejitenga na dini ya Ibrahim? Nani? Illa man safiha nafsa, isipokuwa yule ambaye nafsi yake imekuwa ya kipumbavu. Illa man safiha nafsa, isipokuwa yule ambaye imekuwa nafsi yake ni ya safihi. Walaqad istafainahu, na hakika sisi tulimteua Ibrahim fi dunya, hapa duniani. Wa innahu, na hakika yeye Ibrahim, fil akhirati, akhira, la mina salihin, ni katika watu wema. Aya 10, tarjama iliyokuwa salama salmini, kutoka aya ya 21 121 mpaka 130 ya Suratul Baqara. Kabla ya kuingia kwenye nukta ya pili, naomba kikao chetu tukipambe kwa kumswalia Mtume Muhammad na ali zake kwa sauti ya nguvu, maa salawati. Naam, sasa tuingie kwenye nukta ya pili. Nukta ya pili sasa nitajaribu kwa haraka haraka kujaribu kusherehesha, lakini sherehe ya ujumla, na sherehe yangu ya ujumla itakuwa na nukta tano. Kwanza tutaelezea sababu za kushuka hii aya, lakini vile vile nini maana, nini makusudiwa ya Mungu anaposema haqqu tilawatihi, yani Waislamu au Mayahudi na Manaswara wanaisoma Qur'ani au wanasoma vitabu vyao kwa uhakika. Nini maana ya kwamba wanavisoma kwa uhakika? Lakini tutagusia vile vile aya 124 imegusia jambo la uimamu na jambo la isma wa idhibtala Ibrahim. Lakini nukta ya nne tutagusia aya 125 mpaka 26. Hizi aya zimeizungumza Al-Kaaba, zimejaribu kuisifu Al-Kaaba kwa sifa fulani. Aya 127 mpaka mwisho zinazungumzia Ibrahim namna alivyoijenga Al-Kaaba na dua alizoziomba au na maombi aliyokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii itakuwa ni ubainifu wa ujumla, albayanu lijmali. Tukianza kwanza na sababu nuzul, naomba nisome aliyoyaandika mwanawachuoni mkubwa wa Kishia Al-Allama At-Tabarsi kwenye tafsiri yake ya Majma'ul Bayan ukurasa wa 374 mjeledi wa kwanza aya ya 121, anasema aya hii: alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Anasema kumesemwa ya kwamba aya hii imewashukia ahlu safina, watu wa jahazi. Ni lile gurupu la watu wasiopungua 8 ambao Mtume aliwapa amri wahame kuja africa, wahame kuja africa kabla ya maswahaba na Mtume kuhamia Madina. Na Mtume alipowaeleza kuhamia kwenda africa, aliwaelekeza kwenye nchi ya Habasha. Nchi ya Habasha, wengi wanasema makao makuu yalikuwa ni Ethiopia au Eritrea, lakini mamlaka ya Habasha yalikuwa mapana, na wengine wanasema ilikuwa ni South Africa. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mamlaka ya Habasha yalikuwa ni mamlaka mapana. Kwa hivyo hii ni fahari kwanza kwa sisi wa africa na bara la africa kwamba ndiyo bara la kwanza ambalo Waislamu walihama kabla ya kuhama kwenda Madina. Kwenye kichwa changu hapa mambo yananijia mengi mpaka hizi nukta tano sijui kama zitaelezeka. Mamlaka haya yalikuwa mapana, mamlaka ya Habasha.
Hawa wanasema ilikuwa ni Eritrea ndio makao makuu. Tunazungumzia makao makuu. We are not talking about states. Mamlaka yalikuwa ni pana, lakini makao makuu wale wanasema ni Habasha, inawezekana ilikuwa Eritrea na inawezekana ilikuwa ni South Africa. Wazaramu. Maswahaba hawa walipohama, walipokuja Africa, hawakutulia hapo hapo, ni kwamba waliweza kuhamia sehemu nyingine na wakaueneza Uislamu sehemu nyingine. Hawakubakia maktufa al-aidi pale pale Eritrea au Ethiopia. Naomba ukae chini Sheikh, naomba ukae chini. Na ndiyo maana wanahistoria wakongwe wanasema katika sehemu ambazo Uislamu ulifika mapema kabla ya kuingia Madinatun Munawwara ilikuwa ni nchi hii ya Tanzania. Katika mwambao huu wa Afrika Mashariki wanasema Uislamu ulifika mapema, na moja kilichosaidia ni kwamba gurupu la maswahaba lilikuwa liko pale South Africa, liko pale Habasha, Ethiopia, liko pale Eritrea. Na ndiyo maana leo hii ukienda kwenye Tanzania visiwani, ukienda Zanzibar kwenye visiwa vya Tumbatu, kwenye visiwa vya Tumbatu kwa Watumbatu, kuna kumbukumbu za historia ya Uislamu kuingia kwake mapema mno, kuingia kwake mapema mno. Yani kwa ibara nyingine, baada tu ya kipindi cha utawala unaoitwa wa makhalifa Abu Bakar, Umar, Uthman, tayari baada ya kipindi hicho tu tayari tunazo athari za Uislamu kufika katika ardhi ya Tumbatu, ishara ya kwamba Uislamu umefika katika ardhi hii na nchi hii mapema hata kabla ya kufika katika ardhi ya Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, katika mji wa Pate ulioko Kenya, Lamu, moja katika visiwa vya Lamu ni kisiwa cha Pate. Nimewahi kusoma katika gazeti lililokuwa linachapishwa Uingereza, London, linasema kwamba wataalam wamevumbua msikiti ambao umezama chini ya ardhi katika kisiwa cha Lamu Pate, unarudi kwenye kipindi cha utawala wa mwanzoni mwanzoni mwa Bani Umayya. Ni kwamba tunazungumzia karne ya kwanza ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Waislamu wale waliohamia Habasha, waliohamia Ethiopia, waliohamia Afrika, moja ya fahari nyingine nzuri ya kujifaharishia sisi wa Afrika. Unajua haya maneno ni muhimu kwa sababu wazungu wa koloni katika kitu walichopambana ni kuwaonyesha Waafrika hawana thamani, ni kuwaonyesha Waafrika hawajitambui, ni kuwaonyesha Waafrika hawajiwezi. Na ndio maana nayasema hapa kwamba nyinyi Waafrika mna fahari kubwa. Mfalme aliyokuwa Habasha, Mtume anawaambia maswahaba wake, nendeni Habasha, kuna mfalme ambaye ni muadilifu, hadhulumiwi kwake yeye mtu yoyote. Na kweli msafara unaoongozwa na Jaafar at-Tayyar au Jaafar ibnu Abi Talib ibnu Abdil Muttalib, Ali ibn Abi Jaafar bin Abi bado Jaafar bin Abi Talib ibni Abdul Muttalib, Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdil. Sijui imeeleweka hiyo? Bado haijaeleweka. Naomba nirudie tena. Aliyekuwa kiongozi wa msafara wa hijra wa kuhama kwa kwanza ambako kumefanyika Afrika, kiongozi wake alikuwa ni mtu anaitwa Jaafar ibn Abi Talib ibn Abdil Muttalib. Ahsant. Alafu kuna kidume chingine kinaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdil. Alafu kuna bwana mkubwa aliyekamilika anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdil. Kama imeeleweka basi naomba salawatu. Jaafar akauongoza msafara mpaka Afrika. Alipofika mfalme wa Habasha, mfalme wa Habasha akawauliza, nielezeni kuhusu dini yenu. Jaafar akawaeleza, akamweleza mfalme, akamsomea baadhi ya aya za Quran zinazomzungumza Isa na mama Maryam. Mfalme akawaambia, ishini katika ardhi hii, hakuna yoyote ambaye atawabughudhi. Ishini mtakavyo, mko huru. Makafiri wakatuma watu wao ili kumzuia mfalme. Mfalme akakataa na akasema, anamwambia Jaafar mfalme wa Habasha, kinachotofautisha kati ya dini yetu sisi, yani Wakristo, na nyinyi Waislamu ni huu mstari hapa, ndiyo tofauti yake basi. Na baadhi ya riwaya zinasema kwamba mfalme wa Habasha alisilimu, alikuja kuwa Muislamu na baadhi ya watu wake wakasilimu, na akafunga msafara wa kwenda Madina kumpa Mtume Muhammad mkono wa utiifu, lakini kwa bahati mbaya bwana mkubwa huyu akafariki njiani. Mtume akapata habari, baadhi ya riwaya hususan za ndugu zetu Ahlu Sunna wakasema Mtume akamswalia swala ya ghaib, swala ya mtu aliyekuwa mbali. Historia fupi ya kuonyesha nafasi ya Waafrika ndani ya dini hii ya Uislamu iliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanasema aya hii ya 121, wale ambao tumewapa wao kitabu Wanakisoma kitabu hicho, ukweli wa kukisoma, wanasema imewachukia watu hao ambao waliyama Habasha pamoja na Jaafar bin Abi Talib, na anasema walikuwa ni watu 40, watu 32 walikuwa wanatokea Habasha na watu 8 walikuwa ni viongozi, ni makasisi, ni maaskofu wanatokea Sham, na katika wao alikuwepo kasisi au askofu wa Mayahudi akiitwa Bahira. Kwa hivyo ishara yale niliyosema kwamba hili gurupu walipofika Habasha hawakukaa, walifanya tablighi. Kwa hiyo wakarudi Madina, wana gurupu hili la watu wasiopungua 40. Haya ni maneno ya Hibrul Umma Ibn Abbas alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na kuna mitazamo mingine, lakini muda hauturuhusu, naomba niishilie hapo hapo kwenye nukta hii ya asbabu nuzul. Nukta ya pili katika albayanu lijmali, ubainifu huu wa ujumla, Mungu anakusudia nini anaposema wale tuliowapa kitabu wanakisoma kitabu haqqa tilawatihi, ukweli wa kukisoma, maana yake ni nini? Iwe ni Waislamu, iwe ni Mayahudi, Mungu anaposema kwamba Waislamu Qur'ani wanaisoma ukweli wa kuisoma, maana yake a, wanaisoma hawaikosei; ba, wakiisoma wanaifikiria, wanatadabbur, wanaifanyia tadbir, wanaizingatia aya zake. Tatu, wanafuata maelekezo yaliyoko ndani ya Qur'an. Nne, Qur'ani ndiyo katiba yao na ndiyo desturi yao, ndiyo maana ya kuisoma kisawasawa. Muda hauniruhusu sasa. Je, jiulize leo hii Waislamu wako sambamba na hii aya yatlunahu haqqa tilawatihi? Na jiulize, je, kufanya mashindano makubwa makubwa kwenye wanja za mipira, tabaan mimi niko pamoja na napenda mashindano ya Qur'an, lakini je, ndiko kunakotakiwa? Nadhani utakuwa umenielewa makusudiwa yangu. Lakini nukta ya tatu katika ubainifu wa ujumla kwenye aya hizi 10 ni aya ya 124, ambayo aya hii ya 124 inazungumzia jambo la imama, jambo la utawala, jambo la uongozi baada, jambo la uongozi kwa watu wa aina mbili. Kwanza kwa mitume ambao ni cheo cha uimamu, lakini pili kwa watu wanaokuja baada ya mitume. Aya hii pia inatufunza kwamba mtu ambaye anamuasi Mungu, anamkosea Mungu, hawezi kuwa imamu, na ni ishara ya kwamba imam lazima awe ni mtu maasum kama wanavyosema Shi'atu Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya ya 100.4, aya zinaelezea kwamba Al-Kaaba ndiyo mahala pekee pa watu kukusanyika, ndiyo mahala pekee pa amani, ndiyo mahala pekee ambapo Mungu anataka watu waswali swala maalum.
Lakini ndiyo mahala pekee mji ambao Ibrahimu ameuombea Mungu. Ni mambo makubwa na mazito yaliyopo katika nukta hii. Lakini nukta ya tano na ya mwisho ni pale, ni ishara kwamba nani aliyeijenga, aliyeinyanyua Al-Kaaba kutoka kwenye msingi wake? Bila shaka ni Ibrahim na pamoja na mwanawe Ismail. Na dua aliyoiomba ina mambo yafuatayo. Kwanza, alimuomba Mungu awe ni Muislamu. Akamuomba Mungu watoto wake wao Waislamu, watoto wa Ibrahim. Sheikh Juma, na katika watoto wa Ibrahim ni nani? Ni Ishaq. Na katika watoto wa Ibrahim ni nani? Ni Yaqub. Na katika watoto wa Ibrahim ni nani? Ni kizazi cha Yaqub, wana wa Israeli. Kwa hivyo babu yao aliomba hichi kizazi kiwe cha watu Waislamu. Lakini pia tunajifunza kwenye dua ya Ibrahim, maombi anayomuomba Mungu, Mungu tufunze ibada ya hija wewe mwenyewe. Lakini toba ya Nabii Ibrahim na kumuomba Mungu awapelekee mtume ndani ya kizazi chake, na kweli dua yake ikakubaliwa. Mtoto wake Ismail wakapatikana mitume wa Kiarabu, mtoto wake Ishaq Yaqub wakapatikana watoto wa kizazi cha Yaqub au kizazi cha Israili. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.